Wailun yaumaidhin lilmukadhibin, aya ya 15. Adhabu kali siku hiyo itathibiti kwa wale ambao taarifa hizi wanazikadhibisha. Yani kila wanavyofahamishwa wao wanajitia hamnazo, hawafahamu. Adhabu kali siku hiyo yakeshajiri hayo mnayoambiwa, siku hiyo itakuwa na adhabu kali kwa wale waliokadhibisha, wakaacha kujitayarisha, kujiandaa. Fanya mema hataki, acha hayo maovu, anasema haya si maovu, mimi ndo nitafanya. Sasa siku hiyo ndo atakuja kuona result ya ule ukaidi wake. Yani maana yake halakun azimun, kuangamia kukubwa, wa khasarun kabirun, na khasara iliyokuwa kubwa, fi dhalika alyawm, itakayopatikana kwenye siku hiyo, liulaika almukadhibin, itakuwa kwa upande wa hawa wanaopingapinga, wanaobishabisha. Almukadhibina bihadhihi alyawmi, wale ambao wanakadhibisha kuwa hii siku ipo. Kwa hiyo wakishakadhibisha wanajisikia wako huru kufanya kila wanaloweza kufanya, hawajiandai, hawaogopi kitu. Kwa hiyo kule kutokuogopa kwao, matokeo yake ndo watakuja kupambana na adhabu siku hiyo. Halakun azimun, kuangamia kukubwa, wa khasarun kabirun, na khasara kubwa. Khasara ni kwamba ulikuwa una mtaji mzuri tu, ulikuwa na mali nyingi tu, alafu ikakutoka, na kila mtu kapewa fursa za kuchuma cha kwenda kumsaidia huko, kaipoteza ile fursa, hakuweka vile vya kwenda kumsaidia. Sasa hiyo si hasara? Siku anataka cha kumsaidia, uwezo wa kukiandaa alikuwa nao, wakati wa kutosha kapewa, hakutumia. Sasa hapo ndo atakapoona kapata hasara. Muda wote aliopewa wa kukaa duniani achume, hakuchuma. Wenzake alioishi nao anawaona walichochuma na jinsi wanavyonufaika, yeye anabaki sasa, nilikuwa na uwezo wa kufanya zaidi kuliko yeye, lakini wapi, hukuutumia huo uwezo. Kwa hiyo halakun azimun, kuangamia kukubwa, wa khasarun kabirun, na khasara kubwa, fi dhalika alyawm, itakayopatikana kwenye siku hiyo, liulaika almukadhibina bihadha alyawmi almaw'ud, itajiri adhabu na kuangamia huko kwa wale watu ambao maisha yote walioishi duniani walikuwa wanaikadhibisha siku hiyo iliyoahidiwa, hawakujitayarisha wala kujiandaa. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, kurrira hadhihi aljumla, sentensi hii yani wailu yaumaidhin lilmukadhibin, imerudiwa rudiwa sentensi hii. Kurrira hadhihi aljumlatu, imekaririwa sentensi hii, wailun yaumaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo wale wanaokadhibisha. Fi hadhihi sura, imekaririwa katika sura hii hii moja, walmursalati, ashara maratin, imo mara 10. Lakini mara 10 usije ukasema mote ilimotumika ina maana moja, kila ilipotumika ina maana tofauti na mahala pengine. Kurrira, imekaririwa, fi hadhihi sura, katika sura hii, wailu yaumaidhi lilmukadhibin, sentensi hii wailu yaumaidhi lilmukadhibin ashara maratin, imekaririwa au imerudiwa mara 10. Limazidi targhib wa tarhib, kwa nyongeza ziada ya targhib na tarhib. Targhib ni hamasa, kuwahamasisha watu wale wanaoamini, wanaofahamu, wajikeep busy kufanya vizuri zaidi na vingi zaidi. Targhib ni kama advertisement, na tarhib manake ni maonyo kwa wale wenye akili, wenye kufahamu, yani wanapewa warning, waogope hiyo siku, si katika siku ya kawaida. Ole wake siku hiyo yule ambaye hajitayarishi, haamini, anakataa, anapinga. Wa fi kulli jumlatin, na kila sentensi moja katika kurudiwa rudiwa kwake, kila ilipotajwa, waradat ikhbarun an ashiyain, imekuja kukaa mahala kwa kunukuu habari ya vitu, an ahwali al-akhira, vinavyohusu matokeo ya akhira, lakini tofauti na pengine ilivyotajwa hapa mwanzo. Wewe angalia hivyo kikundi kilichotajwa hapo mwanzo, habari ya kutatokea hichi, kutatokea hichi, kutatokea hichi, Allah kaapa na hichi na hichi na hichi, watu wanavikataa vyote hivyo.
Sasa hii maana yake wanaopinga hivyo vitu wameangamia. Watadhkiri bi ahwali dunia, na pia inataja sentensi hii hali za duniani hapa tulipo sasa hivi. Fanasaba, kwa hiyo inafananisha, inanasibisha an yudhkara alwaidu aqiba kulli jumlatin minha, inanasibika kutaja wadi wa Allah, makamio ya Allah kila anapozungumza mambo fulani ambayo yanapokelewa tofauti na watu, basi inakuja kuwekwa hiyo sentensi kuhusiana na hizo jumla zilizokuja kabla yake. Hapa mwanzo tumeanza na viapo na viapo na viapo na mambo yatakayojiri siku ya Kiyama, watu hawayakubali. Allah akafungia kusema wasioyakubali haya ole wao siku hiyo. Yatakuja kutajwa mengine hapa yanahusiana na maisha yetu ya dunia hii hii tulio, kuumbwa kwetu na mambo mengine. Watu pia wanapinga. Anajiona mtu sasa hivi mtu mzima, msomi, tajiri, ana uwezo, ana maisha mazuri, basi hujiona kama kaja mwenyewe tu kwa uzi wa buibui. Hakumbuki hata mwanzo kwamba niliumbwa, nilikuwa mchanga, nimefadhiliwa, nimefanywa hivi, yuko aliyenitengeneza. Hajui. Anaishi kienyeji yenyeji, akafanya lile analoweza yeye kufanya kwa matamanio yake. Anapinga kila kitu katika habari za kwamba awe na mahusiano mazuri na muumba wake, asifanye makosa, afanye mazuri, kila kitu anakataa, anafanya tofauti. Kwa hiyo ikija ikiwekwa hiyo wailu yaumaidhin lilmukadhibin, maana yake inahusiana, ina relate na hivyo vilivyotajwa kabla yake, ndio hivyo ilivyotumika. Kwa hiyo inakuja katika maneno yanayotumika kuzungumziwa akili za watu walio hai, na kila ikikaririwa hii wailu yaumaidhin lilmukadhibin, maana yake inamtangazia maangamizi, adhabu kali, kuteketea mtu anayekufuru, anayepinga, akafanya maovu.